Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi na kuendelea kutazama TBC Aridhio. Na sasa basi ni wasaa wa kukutembeza nchini kwetu na kujionea vizuri ambavyo vinapatikana hapa nyumbani katika makala ya Tembea Uone.
Tembea Uone leo hii inajumuika na watalii wa ndani kutoka Mpanda na Mbeya ambao kwa pamoja wanatembelea katika hifadhi ya Katavi. Nia ikiwa ni kujionea hifadhi hii yenye sifa ya kuwa na viboko wengi kuliko hifadhi yoyote hapa nchini.
Tumeandaa hii tour kwa ajili ya kukuza utalii wa ndani. Wananchi wa Tanzania tuanze kujifunza kupenda vya kwetu, kwa maana utalii sio wazungu peke yao. Ni vizuri zaidi Watanzania wakaweze kujua rasilimali walizokuwa nazo, vivutio tulivyokuwa navyo, wanyama tuliokuwa nao. Kwa hiyo kupitia utalii wa ndani Watanzania tutaweza kujifunza mambo mengi sana.
Mbuga ya Katavi ambayo ni mbuga babu kubwa, ni hifadhi yenye wanyama wakubwa ambao huwezi ukawaona tena maeneo mengine yoyote. Sio kwa maana kwamba hawapatikani maeneo, yani ni ukubwa wake, kwa sababu uzuri mimi binafsi ni mwajiriwa wa halmashauri, kwa maana ni afisa mali asili. Profession yangu ni wanyamapori. Kwa hiyo najua nimetembea mbuga maeneo mengi, lakini sasa wanyama walioko hapa ni wanyama wakubwa na kwa nini wanakuwa wakubwa namna hii? Ni chakula walichonacho.
Safari ya kutembelea na kujionea utajiri uliopo katika hifadhi ya Katavi inaendelea. Jina la hifadhi hii ambayo ni ya sita kwa ukubwa limetokana na mzimu wa Katavi ambao wenyeji wamekuwa wakiuomba mzimu huo masuala mbalimbali. Katika hifadhi ya Katavi, licha ya kuona viboko, watalii pia wanapata nafasi ya kuona wanyama wengine kama vile simba ambao ni kivutio cha watalii wengi. Lakini viboko ndio ambao wametawala na wanawashangaza wengi kwa jinsi wanavyoishi kwenye matope.
Na kuwepo kwenye tope, lakini kwa namna ya uumbaji ulivyo na namna walivyo wao, wameumbwa katika namna ambayo wana uwezo wa kupumua, na pua zao zimewekwa juu, ziko upande wa juu wa kichwa, upande wa juu wa kichwa. Na anapoingia kwenye tope anaweka pua moja inaweza kuwa kwenye tope, pua moja lazima iwe juu. Na kama yupo kwenye maji hapumui kwenye maji, anachukua pumzi akiwa nje, anapoingia kwenye maji anakuwa na ile pumzi, anakaa nayo kwa dakika kadhaa, ikiisha lazima aibuke tena achukue pumzi nyingine.
Uwepo wa ziwa Katavi unazidi kupendezesha hifadhi hii na kuvuta watalii wengi zaidi kufika hapa.
Tumekuja hapa kuweza kutembelea mbuga yetu, kuweza kuona wanyama. Kama tunavyojua Katavi National Park au hifadhi ya Katavi ina big four ambao ni wanyama ambao kuna tembo, kuna chui, kuna nyati, lakini pia kuna simba. Tumeweza kuja hapa, tumeweza kufurahia kuona wanyama na bado tunaendelea kuwaona wanyama. Tunawakaribisha Watanzania wote, muwe kwenye group au muwe mtu mmoja mmoja kuweza kutembelea hifadhi yetu hii ya Katavi.
Sikuwahi kuviona kama simba, nimemuona leo for the first time tukiwa barabarani kabisa, tumefesiana naye, tumeonana naye. Kwa hiyo ni big privilege ambayo tumeipata sisi kama sisi, na washauri hata vijana wenzangu waliopo mtaani, waliosema wote kwa Tanzania hii waweze kufika Katavi. Barabara iko vizuri, iko safi kabisa.
Kweli tumejisikia faraja sana kuwaona viboko hao ambao ni wakubwa, lakini viboko hawa pia wataalamu wanatuambia ndio kitambulisho cha hifadhi ya taifa ya Katavi National Park, kwa sababu ndio hifadhi ambayo viboko wanapatikana kwa wingi kuliko hifadhi nyingine yoyote Tanzania.
Leo nimekuja kushuhudia live na kujionea pia na kiboko, na nilishawahi kufika Ruaha, ila nikasema ni experience zaidi kufika na Katavi ili nijionee utofauti. Kweli inanishawishi kupitia pia vivutio vingine vya utalii, hifadhi za wanyama nyingine, kwa sababu ukipita moja na nyingine unaona kabisa zina utofauti na kila moja una enjoy kivyake. Kwa hiyo nitashawishika pia kwenda kivutio kingine pale nitakapojaliwa.
Hii ndiyo hifadhi ya Katavi. Unapoitembelea unagundua kuwa Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa maliasili ambao ndio unaowafanya watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani kufika hapa kushuhudia vivutio vilivyopo.